Oye, kwani huyu mzee Urasa ni nani?
Mimi tu na majanja majanja yangu. Huyo mzee Urasa bwana, kweli nimesevu hivyo, lakini sio mzee Urasa. Yaani mimi na kidemu changu. Kwa hiyo nimekisevu mzee Urasa. Sasa kuna pesa nimemtumia, baada ya kumtumia ndo kanirudishia majibu. Unajua mimi nilikuwa nimelala. Nimelala kabisa usingizi saizi. Katika usingizi na ndoto zangu nasikia wa kuja kuamka hivi sielewi nimewekewa simu hapa. Kusoma ndo naona hiyo message, asante baby kwa pesa ulionitumia. Hii nini tena hii? Nataka sijatulia vizuri, niambia huyo nani? Nimekamata, nimepigizwa ukutani pale kutua tu namna nikaona mlango ndo natoka, nimekunjwa pale. Tunaanza kuelezeana havieleweki. Wewe ndo unatokea, nimeshukuru. Yaani nimeshukuru yule mwanamke ana wivu balaa. Yaani sijui kwa nini sasa wivu huu unaenda mpaka kwenye simu, eti simu yangu mimi ingia message naenda kuiangalia. Simu ikiita naenda kuangalia jina nani. Ndio maisha yetu pale nyumbani. Sina amani na simu yangu. Simu yangu kama yake.
Ah, bwana hongera bwana. Mimi mke wangu hana wivu hata kidogo. Juzi juzi hapa nimemwaga nataka kwenda zangu Dar. Kanambia sawa mme wangu, ngoja nikuandalie nguo. Ah, nakuja kukagua begi lile. Nakuta mke wangu kaniwekea kondom tatu. Ananiambia kwa bahati mbaya huko ukizidiwa basi haya ukumbuke kujilinda mke wangu. Kana haya na, nimemwambia narudi kesho. Ananijibu oh, wewe usirudi kesho, kaa kaa hata siku 4 siku 5. Nikasema huyu mwanamke wa vipi huyu? Mbona hanionei wivu wakati mtu mwingine akikuta hata kipisi kile cha namna gani inakuwa ugomvi. Yeye anasema nenda nazo hizo. Ah, mimi bwana ningepata mke kama wako bwana ningeenjoy bwana.
Yaani wewe mwanangu sijui unaongea nini kama mweu. Mimi ndo ningempata mkeo, ningenenepa.
Mm.
Yaani ningenenepa. Kwanza nikitoka saizi narudi zangu asubuhi saa 8 saa 9. Mwanamke hatakiwi kumfuatilia fuatilia mwanaume. Eh? Unajua sisi jinsi ilivyo. Mwanamke yuko chini ya himaya ya mwanaume. Mwanaume anatakiwa afanye jambo lolote wakati huo mwanamke anatakiwa amsikilize mwanaume. Kwa mfano zamani, baba anaweza akatoka asubuhi na mizunguko yake yote. Mama watoto amebaki nyumbani, mzee anarudi saa 6 za usiku. Na mzee anaporudi ile saa 6 za usiku amelewa. Lakini mama huyo huyo bado anaamka, anaenda kumwandalia mumewe chakula, anamnawisha, mwanaume anakula, anamwandalia maji, anaoga, wanalala, hakuna ngendembwe, hakuna complain ya design yoyote. Sijui umeelewa? Sasa mke wangu mimi wivu wake uko asilimia 99.9.9. Kasoro kidogo tu afike 100 ananiua yule. Mimi ana wivu mpaka mimi nikienda kuoga chooni akiona mjusi anawafukuza.
Ile mijusi ya saramanda ile.
Ehe, wale wajusi chooni kule jinsi walivyo wakikaa katika ukuta hivi. Jinsi vile wanavyoangalia wana macho fulani laini. Yaani anakubembeleza bembeleza. Sasa mke wangu ile ndo hapendi. Anawafukuza.
Ah, wewe una raha bwana.
Yaani namba zote za washikaji zangu wanazo. Mpaka anakuja sometimes anaweza katokea hata matatizo. Nawaza wakati mwingine vipi mbona namba unazo za watu wote vipi?
Ah, mimi basi nakupa hongera, alafu hapo hapo pia nakupa na pole. Lakini mimi ndo nataka hivyo sasa. Natafuta mtu wa hivyo.
Mimi sitaki hivyo bwana. Mimi nikipata kama mke wako huyo, atafurahi sana sana sana.
Ah, na mimi nikipata kama mke wako nitafurahi.
Kiukweli. Habari za saizi bwana. Vipi bwana?
Kitu gani kinachofanya uchungulie chungulie kama hivi?
Kwa mke wangu nimetoka kwa mjumbe, tumewekwa kikao kizito sana. Tumeambiwa sasa hivi kuna uvamizi umeingia, kuna vijana wanajiita sijui wanajiita panyarodi. Hawa sasa hivi wanavamia mchana mchana kweupe. Yaani nyumba kama hivi unaweza hata umefunga mlango lakini wakaingia. Sasa nimekuja hapa na vizia vizia angalau nimkute panya mmoja rodi nilete historia.
Sikiliza nikwambie. Ulikolalia wewe mimi ndo nipoamkia. Alafu najua kila kitu.
Umeenda naye kwa mjumbe?
Eti kwa mjumbe. Hivi usema unamtafuta panya saizi saa ngapi? Una sumu gani wewe ulioishika wewe kumtafuta panya? Naomba nisikilize. Huo ujanja wako unaofanya mimi nishauelewa unajua. Alafu unanijua show zangu.
Naomba niangalie.
Nikuangalie mara ngapi? Si nimekuangalia toka asubuhi tumeangaliana.
Usiniambie habari za kuniangalia asubuhi. Naomba uniangalie ili upate kukumbuka vizuri, mwanaume hasidi wewe. Huyo mwanamke wako eti umesevu mzee nani? Umemsevu mzee nani?
Nani mimi?
Hujui mzee ulomsevu? Unaongopa unasevu jina la mwanaume kumbe ni mwanamke. Sasa sikiliza. Nimechati na huyo mwanamke wako. Hakuna cha mzee wala kijana. Anaitwa Mwajuma. Wapo mtaa tatu. Sasa najua kila kitu. Nimechati naye kajimaliza kila kitu. Wewe si malaya? Wewe si malaya? Sasa subiri. Nitakukomesha wewe na huyo mwanamke wako. Show inakuja.
Sawa, wanawake wanatafutaga nini? Simu yangu unaanza kufuatilia fuatilia kwenye simu yangu. Je, kungekuwa kuna button za kulipua mabomu? Si tayari unaua watu wewe. Ah, umetafuta hiyo kwenye simu umepata nini sasa zaidi tunagombana gombana hivi? Wanawake bwana sijui wapoje. Mwajuma mpenzi wangu,
Nakusikia baby.
nimekuta baraka tuzungumze kidogo. Unajua mpaka sasa hivi penzi letu liko mashakani sana, tena liko hatarini vibaya mno.
We. Sijakuelewa bado, burudia.
Huwezi kunielewa kwa sababu ghafla alafu tumeweza kulificha ndani ya muda mrefu sana. Mimi bwana, asubuhi mke wangu amechukua simu yangu baada ya kuingia ile message yako. Ile uliandika tu good morning sijui baby fukeka na vikopa vikopa hivi. Lakini mbaya zaidi mimi kwenye simu yangu nimekusevu wewe mzee Urasa.
Toba.
Sasa yule akashangaa tena mbona message ya good morning alafu imeandikwa na mambo ya mapenzi. Kwa hiyo akaona.
Kwanza nicheke. Kwa
Wewe umechati naye vipi? Usicheke basi ujue tu. Mimi niko serious.
hiyo message ile ya my love tu, my love.
Si ndio wewe umeniandikia hivyo alafu mimi nimekusevu wewe mzee Urasa, lakini mpaka sasa hivi anavyoniambia amechati na wewe na amekujua jina lako ni Mwajuma. Kwamba yule sio mzee Urasa na chati na Mwajuma.
Yaani mle sio I love you tu. Vitu kibao nimechati. Baby nimekumisi. Pale tunapokutanaga kwenye mti, tukutane tena pale pale. Baby nataka nikufanyie massage leo.
Ha. Afu bwana kuzaliwa Tanga sio sababu ujue. Ujue vitu vingine unavyoviongea ujue mimi unaniharibia kwa mke wangu. Simu nakwambia na mke wangu afu unajiongelesha huko unacheka maana yake nini bwana Mwajuma? Mbona utumie akili? What is your confusion in your head? You don't know mind. Huna akili.
Sasa huyo kolo mimi ananihusu nini? Huyo kolo mke wako mimi ananihusu nini?
Sasa nakwambia tukae tulisolve, wewe unaanza kuniambia, bwana unasema wanawake mbadiliki bwana. Nakuletea kesi wewe bado tuidadavue tuisummarize. Wewe tena unajifanya una mind tena, una mind nini sasa?
Nikuulize wewe tunafanyaje? Kwa sababu mimi nishalibaragua mapenzi mle nimeandika kweli mazito mazito.
Ah jamani mimi sijui nafanyaje, yani mimi hata mimi si.